Ofisi ya Takwimu Taifa imetoa mafunzo kwa wanawake wa mkoa wa Singida. Lengo la mafunzo hayo ni kuhamasisha matumizi ya takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika shughuli zao za kila siku. Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Godwin Gondwe, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika ufunguzi huo, amesema anaipongeza ofisi ya takwimu kwa kuwatambua wanawake wa Singida na kupeleka fursa hiyo ya kuhamasisha matumizi ya takwimu za sensa ya 2022 katika shughuli zao za kila siku.
Niwapongeze pia takwimu kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Asante sana. Tufikishie salamu kwa mtakwimu mkuu kwa jambo hili kubwa, na mmekuja kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa akina mama, lakini sio akina mama tu, akina mama wa Chama cha Mapinduzi. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo Mr. Seif, tunakushukuru sana. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa mantikio mafunzo haya ni muhimu sana kwa kuwa yanashirikisha viongozi na watendaji wa ngazi za mkoa hadi ngazi za chini ya utawala. Tunapojengewa uwezo wa namna ya kutumia matokeo ya sensa, tutakuwa na uwezo mzuri zaidi katika kutekeleza majukumu yetu ya kuwawakilisha wananchi na watendaji. Hivyo mtakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kutekeleza majukumu yenu na kuwatumikia wananchi. Maana sisi wote ambao tuko hapa ni viongozi, na uwepo wetu wa leo maana yake ni kwamba tuko tayari kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwatumikia wananchi. Naomba mtakumbuka mapema mwezi huu tarehe 8, siku ya wanawake duniani, tulikuwa na kauli mbiu inasema wekeza kwa mwanamke kurahisisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu yetu. Sasa ndugu zangu, ni sahihi kote ulimwenguni, kwani kuwezesha mwanamke unawezesha watu wengi, unawezesha jamii, unawezesha nchi nzima. Sasa kwa kauli mbiu hii inatuhimiza kuongeza na kupanua fursa zaidi kwa wanawake na watoto wa kike ili jamii iweze kupiga hatua za maendeleo na kwa kasi zaidi. Kwa hiyo uwepo wetu leo hapa tumekubali sisi kwenda kasi zaidi, kwa sababu hata wazee wetu walisema kumwelimisha mwanamke ni sawa na kuelimisha jamii nzima. Kwa hiyo natoa wito kwenu kuendelea kuchapa kazi kwa bidii na kuchangamkia fursa kila inapotokea, kama namna bora ambavyo umechangamkia fursa hii ya leo ya kupata elimu hii.
Grace Mkoma, mbaraza wa UWT, amesema kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Singida ameyapokea mafunzo hayo na kuahidi kuyatumia vyema.
Kwa majina anaitwa Grace Elias Mkoma, mimi ni mbaraza wa UWT mkoa wa Singida nawakilisha taifa. Kwa siku ya leo tumepata mafunzo ya takwimu ya sensa. Kiukweli kupitia mafunzo haya sisi kama wanawake wa mkoa wa Singida tumefaidika nayo sana sana sana, kwa sababu mafunzo haya kwanza yametujengea uwezo wa kujitambua na kutambua nafasi yetu, lakini sio hivyo tu, tumeelewa mafunzo haya kwenye sekta ya elimu, tumeelewa sekta ya makazi, tumeelewa kwenye afya, lakini pia tumeelewa kwenye miundombinu. Mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa sana, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu na kutoa ushirikiano mkubwa sana sisi wananchi na mikoa yote ya Tanzania na mkoa wa Singida kupata elimu ya takwimu na sensa. Kwa nini nampongeza mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa sababu kupitia semina hii imetujengea uwezo mkubwa sana, na kupitia hili tumejua kwamba sisi wanawake tuna majukumu makubwa sana, bado tuna majukumu makubwa sana katika jamii yetu. Katika dira hii ya 2050, wito wangu kwa wanawake wote katika taifa letu la Tanzania, lakini na kwa mkoa wa Singida ambayo sisi ndio tumepata semina hii. Kiukweli semina hii imetujengea uwezo mkubwa sana. Kwanza tumejitambua. Kwa wito wangu ninaomba wanawake wote wajitokeze kwa wingi wanaposikia mafunzo haya yanatolewa, lakini pia ninaomba wanawake katika sehemu zote, vitongoji, kata, vijiji, tujitokeze kwa wingi sana katika kushiriki kutoa maoni, ili serikali iweze kujua kwamba inatusaidiaje katika changamoto ambazo sisi wanawake tunakutana nazo.
Naye mratibu wa Sensa Taifa Bwana Seif Kachengo ameeleza azma ya serikali katika kupeleka mafunzo hayo sehemu mbalimbali ikiwemo kitaifa hadi kimkoa.
Leo tupo Singida ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ambao lengo lake kubwa ni kusambaza pamoja na kutoa mafunzo ya namna ya matumizi ya matokeo ya sensa ambayo nchi yetu imetoka kuyafanya. Lengo la kufanya sensa ya watu na makazi ni kupata takwimu hizi za msingi za kidemografia, kijamii na kiuchumi kwa ajili ya mipango mbalimbali ya serikali, lakini vile vile na wengine ambao sio serikali. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuhimiza matumizi ya matokeo haya ya sensa, na lengo kubwa ni hilo, kuweza kutumia matokeo haya ambayo serikali imetumia rasilimali fedha na rasilimali watu nyingi kwa ajili ya kuweza kufanikisha zoezi la sensa, na hivyo kutoa wito kwa watu wote kuweza kutumia matokeo haya kwa ajili ya mipango mbalimbali ya maendeleo, ikiwa vile vile kufanya tathmini ya ile mipango ya maendeleo ambayo imeshapangwa hapo nyuma. Wito kwa jamii, takwimu hizi sio kwa serikali. Takwimu hizi ni kwa serikali, lakini vile vile ni kwa watu binafsi. Takwimu hizi kwa watu mavyuoni, vyuo vikuu, lakini vile vile ni vyuo vya kawaida, kuweza kuibua tafiti mbalimbali, lakini vile vile kuweza kutunga sera na kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo katika ngazi zote za serikali. Mwitikio ni mkubwa na matokeo yanaendelea kutumika na inatoa faraja kwamba kile ambacho serikali imewekeza basi kimeweza kuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu tutaanza kuona sasa matunda ya hiki tunachokifanya, kwa maana mipango yote ikiweza kuzingatia ushahidi wa takwimu zinazotokana na sensa au takwimu nyingine zinazozalishwa ndani ya mfumo wa takwimu wa nchi yetu, manake ni kwamba tutaweza kuona matokeo muhimu, matokeo ambayo yanaakisi sasa idadi ya watu. Mafunzo haya yanafanyika katika ngazi ya taifa, mafunzo haya yanafanyika ngazi ya mkoa, yanafanyika ngazi ya wilaya, na tunawafikia watu wa aina tofauti tofauti, viongozi, watendaji, lakini na wadau wengine katika maeneo haya ambayo nimeyataja. Kama tulivyofanya wakati tunaomba ridhaa au tunaomba watu wajitokeze kushiriki katika zoezi la sensa, na ndivyo hivyo hivyo tunarudi kusema kwamba tulichokipata kwenye zoezi ambalo tulihimizana kila mmoja wetu aweze kushiriki, matunda yake ndio haya na kilichopatikana ni hiki.